سلام ای غروب غریبانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtakumbuka kuwa katika mazungumzo yetu yaliyopita tulianza kuzungumza kuhusu mada inayohusu ugaidi wa kimataifa, na hasa ni kwa sababu suala zima la ugaidi limekuwa kama wasemavyo ni suala nyeti sana katika ajenda za mikutano mbalimbali ya kimataifa, lakini vile vile limekuwa sasa hivi halihusu tu nchi za Mashariki ya Kati, Afrika au nchi za Waislamu peke yao, lakini ni suala ambalo sasa limeingia mpaka katika nchi za Ulaya, nchi zilizoendelea, na imekuwa ni tishio kubwa sana. Tumelazimika kujaribu kwa kadri tutakavyopata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza juu ya swala hili la ugaidi, kwa sababu tu mtuhumiwa wa kwanza na hasa kupitia vyombo vya habari ni Muislamu. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba Waislamu na wasiokuwa Waislamu na nchi mbalimbali, hasa nchi za kimagharibi, hawapendi sana kutangaza maana na dhana ya ugaidi, kwa sababu ndiyo itakayoweza kuingiza wenye kuhusika na kuwatoa wasiohusika. Lakini pia haina maana kwamba tunataka kutetea baadhi ya vitendo vinavyofanywa na makundi mbalimbali ya Kiislamu ambavyo vina sura ya ugaidi, vitendo vya kuua raia wa kawaida, watu ambao ni innocent, hawahusiki katika jambo, hawajui kinachojiri, na pengine hata kuua Waislamu wenzao, jambo ambalo vile vile limeonekana kuwa ni tatizo katika ulimwengu wa leo. Kwa hivyo hatutaki kuzungumza hapa kwa misingi ya kujitetea kama Waislamu, lakini gaidi anaweza kuwa katika makundi ya Kiislamu, katika makundi ya Kikristo, katika makundi ya kibepari, katika makundi ya kikomunisti na makundi yoyote ya kijamii, hata ya kipagani, ya Kihindu na mengine.
La msingi tu ni kwamba tunacholenga kukifafanua ni kuwa Uislamu sio dini ya kigaidi. Hata kama ikithibitika kuna makundi ya asilimia ndogo sana ukilinganisha na idadi nzima ya Waislamu yanayoweza kuchafua ile taswira na picha ya Uislamu kwa ujumla, lakini kama tutakavyoona hawawakilishi Uislamu wala hawawakilishi mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, japo kwamba vile vile tuna vichallenge vyombo vya habari vya kimataifa na vyombo vyetu vya kitaifa na vya kieneo ambavyo ni mateka wa habari za kimataifa ambazo zimo katika malengo makubwa ya Mayahudi katika kuutawala huu ulimwengu. Tuna vichallenge katika kufanya exaggeration katika suala zima la ugaidi, hasa linapohusika na Waislamu. Sasa jana tulionyesha kwamba Wazayuni, na tukaeleza nini maana ya Uzayuni, ndiyo tishio kubwa la ulimwengu wa leo. Ni tishio kwa Muislamu, lakini vile vile ni tishio kwa Mkristo, ni tishio kwa nchi za Ulaya, ni tishio kwa binadamu wote, hasa kutokana na dhana ya Uzayuni yenyewe, kwa maana ya kwamba kupigania ule utaifa wa Kiyahudi na kuamini kwamba Mayahudi ni taifa teule na wao ni viumbe bora kuliko wengine, na kwamba viumbe wengine wameumbwa kuwahudumia wao, na kwamba wakiwemo katika nchi fulani basi wanatanguliza uzalendo wa taifa lao kuliko uzalendo wao kwa ile nchi wanaoishi. Kwa hivyo tuliona katika mifano mingi jana kadri ambavyo nchi za Ulaya zilivyowafukuza katika miaka tofauti Mayahudi katika ardhi zao. Kwa mfano tuliona Uingereza mwaka 1290 namna walivyowafukuza Mayahudi. Tuliona Ufaransa mwaka 1306. Tuliona kwa mfano Saxon mwaka 1349. Tuliona kwa mfano vile vile Ubelgiji mwaka 1370 namna walivyofukuza vile vile watu hawa. Tuliona kwa mfano Austria mwaka 1420 namna walivyowafukuza Mayahudi. Uholanzi mwaka 1444 walivyowafukuza Mayahudi. Lakini Hispania mwaka 1492, tukaona vile vile Ureno 1498, Urusi mwaka 1510 na Prussia ambayo ni jina la zamani la Ujerumani mwaka huo huo 1510. Lakini vile vile tukaona Bavaria mwaka 1551. Na tukasema sababu ya hawa kufukuzwa ni kwa sababu walikuwa ni tishio kwa nchi hizo, na mataifa hayo hayakuhisi amani. Na hii ni mifano tu michache, bali mataifa mengi ya Ulaya yaliwafukuza watu hawa. Tukasema kule kuwepo katika ardhi ya Palestina ilikuwa ni dampo tu la kuwaepusha kuwa ni tishio kwa nchi za Ulaya na hatimaye kuhamisha lile tishio. Lakini vile vile pamoja na kufanya yote hayo hawajasalimika. Nchi za Ulaya haziko salama na tishio la Uzayuni. Tumeona Marekani yenyewe haiko salama katika siasa, katika maamuzi yake ya kisiasa, katika nyenendo zake za kiuchumi, katika media, vyombo vya habari na ile media power, nguvu ya vyombo vya habari namna ilivyoshikwa na watu hawa. Lakini vile vile kama tutakavyoona mchango wao katika kuhakikisha kwamba the League of Nations ya mwaka 1920 inaanzishwa na hatimaye baada ya vita kuu ya kwanza na hatimaye baada ya vita kuu ya pili United Nations. Na utaona kwamba malengo ya kupigania wao kuwepo na taasisi hizi za kimataifa ambazo zinasimamia nchi takriban zote, nyenendo zao kijeshi, kiuchumi, pengine hata kiutamaduni Na utaona wale mawakala wa Umoja wa Mataifa wanaohusika na mambo ya utamaduni, mambo ya vita, mambo ya uchumi kama vile World Bank na IMF na taasisi nyingine mbalimbali za Umoja wa Mataifa, namna ambavyo zina mchango mkubwa sana katika kuhudumia fikra na mitazamo ya Kizayuni. Kwa hivyo taarifa mbalimbali za vitabu mbalimbali zinaonesha kwamba League of Nations lilikuwa ni wazo la Kiyahudi. United Nation ilikuwa ni njozi na ndoto ya Kiyahudi. Lakini utaelewa pale utakapoona namna ambavyo mataifa makubwa machache yenye kura za veto, namna ambavyo yanaitumia kura ile kulinda Uzayuni, lakini kulinda maslahi ya wababe wa ulimwengu, makapitalist ambao wamewekeza tayari mikono yao katika rasilimali za dunia hii. Ndipo utakapoelewa kwamba vitu vile vinaweza kwa urahisi sana, vimeweza kufanikisha malengo yao. Tuliona kwamba Uislamu haukusalimika na athari za Mayahudi. Ndio dhana ya Israiliyati imo katika Uislamu, kuwepo kwa mambo ya kihistoria yaliyopachikwa ndani ya mafunzo ya Kiislamu ambayo hayana asili ya Uislamu, lakini vile vile kuwemo kwa hadithi mbalimbali zisemwazo kuwa ni za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini zina malengo ya kupotosha Waislamu na mstari wa sawasawa, as-siratul mustaqim. Hii inafahamika katika hadithi na katika sayansi ya hadithi, lakini vile vile hata katika tafsiri ya Qur'ani kuna upotoshaji mkubwa sana wa Kiyahudi, kama ambavyo Kristo haukusalimika na upotoshaji wa Kiyahudi, bali umedhurika kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko Uislamu, na Injili yenyewe ikawa ina athari kubwa sana za taharif, kwa kuongeza au kupunguza kutokana na mabwana hawa. Lakini tukasema kuwa ulimwengu wote umo hatarini kutokana na watu hawa, kwa sababu wana mchango mkubwa sana katika kuasisi fikra za kibepari, kama ambavyo wana mchango mkubwa katika kuasisi fikra za kikomunisti. Na ndivyo tulivyozungumza kuhusu Yahudi maarufu sana ambaye ni mwanafalsafa, ambaye ni mlahidi, wengine wanamuita myakinifu, japokuwa dhana hii ya uyakinifu na ulahidi haziendi sambamba kwa hakika, lakini si mjadala wetu, isipokuwa wanaitwa wayakinifu, na sisi watu wa dini ma idealist, kama tunafaa kuitwa hivyo, tunaitwa kuwa ni wadhanifu, kwa sababu hatuna empirical evidences katika yale tunayoyaamini. La msingi ni kwamba Karl Marx alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuasisiwa kwa dola ya Urusi, Soviet Union, na yeye alikuwa ni mlahidi na aliendeshwa na fikra za kilahidi, japo Mjerumani huyu alikuwa ni mwanafunzi wa mtu ambaye hakuwa mlahidi, ambaye ni Hegel. Mwalimu wake alikuwa ni muidealisti, mdhanifu, lakini yeye akaibukia kuwa ni mlahidi. Sasa haya tutayaona taratibu. Ahadi yetu katika mazungumzo ya jana ni kwamba tushaandaa mazingira kwanza ya kuweza kufahamu maana ya ugaidi. Nadhani mazingira hayo yako tayari. Lakini pili, baada ya kuelewa hiyo maana halisi, tutaingia kama tulivyoahidi katika aya thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, aya tuliyoisoma jana, ili tuelewe chimbuko la tabia hizo zote za Kiyahudi za Kizayuni zinatokana na nini, kama ambavyo tulijaribu japo kwa ufupi sana kuonyesha tofauti iliyopo baina ya Yahudi na Zayuni, kwamba Zayuni ni Yahudi, lakini si kila Yahudi ni Mzayuni, kwa sababu Zayuni ni kuvuka ile mipaka ya utu na ubinadamu katika kutaka kuestablish hilo taifa la Kiyahudi kama linavyosema taifa lililoahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa itikadi yao. Lakini napenda tu kutanabahisha kwamba hatimaye tutataka kufikia mahala kuona kwamba swala letu si kulaumu tu Lakini kuelezea zile athari za watu hawa zilivyotuingia katika Uislamu wetu na katika maisha yetu ya kila siku, ili tuweze kujua kwamba tuna wajibu gani dhidi ya athari hizo katika utamaduni wetu, katika siasa yetu, katika uchumi wetu, katika staili zetu za maisha za kila siku. Na hii tutaongozwa na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri maarufu sana, pale aliposema Abu Sa'id al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, latattabi'unna sunana alladhina min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law salaku juhra dabbin lasalaktumuhu. Qulna ya Rasul Allah alyahud wan nasara? Qal faman? Abu Sa'id al-Khudri katika hadithi hii maarufu baina ya Waislamu anasema hivi, Mtume alisema, kwa hakika bila shaka mtawafuata au mtafata nyenendo, mila na desturi za wale waliotangulia kabla yenu, shibri kwa shibri, pima kwa pima, hata lau wakiingia katika shimo la mdudu yule dhabbin, na nyie mtaingia. Manake mtawafuata hata wakiingia kubaya, na nyie mtaingia. Ndiyo maana yake. Kisha tukasema, ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, unakusudia mayahudi na manasara? Mtume akasema faman, sema watakuwa ni wapi zaidi ya hao? Sasa hapa tunapozungumza Uyahudi na Unasara, tutaona vile vile ushawishi wa Uyahudi katika kuharibu ule Unasara. Kwa hivyo bado tunarejea katika athari za Kiyahudi. Sasa maelezo kuhusu gaidi ni nani ni muhimu sana, kwa sababu ndiyo yatakayotueleza, yatakayotupa dira ya mazungumzo yetu. Na utaona kwamba katika tafiti mbalimbali na vitabu mbalimbali kuna tofauti chache katika kuelezea dhana ya ugaidi. Lakini kabla hatujaeleza chochote, kuna nukta mbili muhimu sana ambazo zimekubalika zaidi kwa kila taarifu, kwa kila maana au definition iliyotajwa kuhusu gaidi ni nani, ugaidi ni nini. Kwa hivyo katika dhana ya ugaidi kuna vitu viwili muhimu. Cha kwanza ni hofu, kuhofisha, kutia hofu. Na neno terrorism ambalo ni la Kiingereza, ukitizama katika maana ya Kilatini ya zamani, yani ya lugha ya Kilatini ya zamani, utaona vile vile linabeba maana ya hofu, wasiwasi, kutia hofu watu. Na utaona kwamba Kiarabu vile vile limetumika neno al-irhabu, na lenyewe lina maana ya kutia hofu, kuhofisha. Kwa hivyo dhana ya ugaidi inabebwa na kutia hofu katika mioyo ya watu. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili ni kule kutumia mabavu, kutumia nguvu kufikia malengo yako. Kwa hivyo, kwa maana hiyo ni kwamba gaidi ni mtu anayetia wasiwasi na hofu kwa watu, kwa jamii, mtu mmoja mmoja au jamii au hata nchi, taifa. Na wakati huo huo hatumii njia yoyote ile kama wasemavyo ya kidiplomasia kufikia malengo yake, bali anatumia nguvu, anatumia mabavu. Kwa kufahamu dhana hizi mbili zinazohusika na maana ya ugaidi, hakuna haja hata ya kuleta definition sasa ya ugaidi, kwa sababu maana yake itakuwa ni kuwepo na mtu au kikundi cha watu kinachotumia mabavu yanayosababisha kuleta hofu, pengine hata mauaji kwa watu, ili wao waweze kufikia malengo yao. Sasa mjadala kuhusu malengo ni mjadala mbali sasa. Je, malengo yao ni mazuri au ni mabaya? Yakiwa mazuri, kwa nini wanatumia nguvu? Je, njia ambazo ni za kidiplomasia za kukaa katika meza ya duara zimeshindikana, ndio wakahamia katika njia za nguvu au vipi?
Sasa hayo yote yanatufungulia milango mingi sana ya mijadala, na tunarejea katika nadharia mbalimbali ikiwemo nadharia maarufu ya Karl Marx ya conflict theory, kuamini mapambano, kutumia mabavu, mapambano ndio kutaleta suluhu na kujenga jamii katika level ya familia mpaka level ya kitaifa au kimataifa. Na yeye alikuwa akizungumza hilo sana kuanzia chini mpaka juu, kwa maana ya kwamba mapambano vile vile ya wafanyakazi na mabepari ndiyo yatakaweza kuleta uwiano na usawa katika jamii, na katika hali kama hiyo hiyo vile vile ubepari unaweza ukaanguka, usoshalisti ukaweza kusimama. Sasa kama nilivyosema kwamba hiyo ni milango mingine ambayo hatuwezi kutanuka kwa wakati huu. Kwanza tuelewe hiyo maana kwa haraka haraka tuliyoieleza. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu panatumika neno al-irhabu. Lugha ya Kiingereza panatumika neno terrorism. Lugha ya Kiswahili panatumika neno ugaidi. Maneno yote haya katika lugha zile, ugaidi Kiswahili hasa hatujajua kwamba lina shina gani neno hili, lakini kwa kuwa ni tafsiri ya terrorism, ni tafsiri ya al-irhab, maneno hayo yote unayaona kwamba yana asili ya kutia hofu. Na inapatikana vipi hofu? Kwa sababu upande mmoja unatumia mabavu kufikia malengo yake. Kwa mfano katika lugha ya Kiarabu masdari yake ni arhaba yurhibu irhaban, yani kwa maana ya kutia hofu, wa takhwifu, at-takhwifu. Suala ni kwamba je, neno hofu, kutia hofu, al-irhabu lenyewe katika lugha ya Kiarabu linabeba maana chanya au hasi? Baadhi ya wataalamu wanasema kwamba lenyewe neno kama lilivyokuwa al-irhabu halibebi maana chanya au hasi, liko katikati hapo, linaweza kubeba maana hasi au maana chanya. Na hapa lazima tuelewane kwa kina kidogo, kwa sababu watu wengine hudhani kwamba maana ya ugaidi ni kule kufanya mauaji ya watu, kutumia mabomu, makombora, kutegesha mabomu katika maeneo ya watu, kushambulia watu ambao hawahusiki, watu ambao ni innocent. Kwa maana nyingine ni kushambulia na kuua, kutumia silaha mbalimbali. Huo ndio ugaidi. Kwa hiyo kitendo cha kigaidi ni hicho. Hatukatai kwamba ni kitendo cha kigaidi kutumia silaha kuua watu wengine pasina haki. Lakini je, kila matumizi ya silaha kwa watu ni ugaidi? Majibu ni kwamba hapana, kwa sababu askari wanatumia silaha kuwahofisha majambazi na mara nyingine kuwaua. Hatusemi kwamba ugaidi wa kiaskari umewaua majambazi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hutumia njia za kidiplomasia kutatua matatizo ya kilimwengu, hasa ikiwemo matatizo ya vita mbalimbali au vurugu za kisiasa na mfano wake, au ubabe na udikteta wa kiongozi ambaye anadhulumu wananchi wake. Hutumika njia za kidiplomasia, lakini njia za kijeshi vile vile ni moja katika solution. Tuna mifano mingi duniani imefanyika. Hatuna maana ya kujustify, kuhalalisha kila uvamizi wa Umoja wa Mataifa katika nchi mbalimbali kwa lengo la kusuluhisha, au pindi wanapotangaza kuwa wanataka kusuluhisha. Hatutaki kusema kwamba kila mara wana malengo mazuri, na ndio tutakaporejea katika dhana za ubepari tutaona kwamba imperialism power zinatumia vipi nafasi hiyo vile vile kufikia malengo yao. Nukta ya muhimu hapa ni kutaka kusema tu kuwa kuna uwezekano wa kuvamia watu na kuwatishia kwa silaha na kuwatia hofu ili kuleta amani na utulivu, kwa maana ya kwamba ili kuondoa ugaidi. Kwa hivyo kumbe basi kuwahofisha watu ni ugaidi, lakini unaweza ukatumia njia hiyo kwa namna ambayo ni positive, chanya, kuondosha ugaidi. Nadhani tunaelewana hapo. Lakini Qur'ani imelitumia neno hili katika positive way, katika namna chanya kwa Waislamu. Kwanza, kumhofu Mungu, kuishi katika maisha ya kumwogopa Mungu ni kitu muhimu, na neno lilotumika ni hilo hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaposema wa iyaya farhabuni, na kwangu peke yangu ni hofuni.
Yani mniogope, niogopeni mimi. Na Muislamu mzuri ni yule anaishi katika woga na wasiwasi wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika yale aliyoyaharamisha. Wana wasiwasi kila mara, hawapendi kumwasi Mungu, wanaogopa kuangukia mahala pa maasi. Na ndiyo maana ya neno takwa, kuhakikisha unyayo wako unauweka mahala salama katika hatua zako za maisha ya kila siku na kuwa na tahadhari sana. Lakini Mungu akatuambia katika Qur'ani, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Wa'iddu lahum, na waandalieni, manake maadui zenu wale ambao ni muharibun, na waandalieni mtakayoweza katika nguvu za kijeshi. Nguvu za kijeshi kwa wakati ule ukitumia wanyama mbalimbali kama farasi na wengine. Leo tutasema vifaru mbalimbali, roketi mbalimbali, tutazungumza kuhusu ndege na silaha mbalimbali kwa sababu ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Lakini lengo la kujiandaa si kuwapiga vita, nyie jiandaeni tu, ili kule kujiandaa iwe ni sababu ya kuwatia hofu. Turhibuna, muwahofishe kwa maandalizi hayo, bihi aduwallahi wa aduwakum, yule adui wa Mwenyezi Mungu na yule adui yenu. Wa akharina min dunihim, na wengine wasiokuwa hao, la ta'lamunahum, hamuwajui nyie, lakini Allahu ya'lamuhum, Mwenyezi Mungu anawajua. Hii aya iko katika Surat Al-Anfal aya 60. Kwa hivyo utaona kwamba haya ni maamrisho ya Mungu kwamba ili jamii ya Kiislamu iwe salama, iwe katika hali ya kujiandaa kijeshi. Lakini suala hili si la Waislamu tu. Nchi ambayo inahitajia kuwa salama katika ulimwengu huu ambao tunaishi kinyama, mwenye nguvu anamvamia na kumdhulumu dhaifu, suala la kijeshi limekuwa ni muhimu sana kwa nchi zote, kujiandaa kisilaha na bajeti kubwa kubwa ambazo hazitangazwi kwa sababu ni siri ya kitaifa, siri ya kijeshi, hazitangazwi katika suala zima la maandalizi ya kutishia maadui zenu wasiweze kuwavamia. Tutaona takwimu ambazo tutazieleza hapa ambazo ni za ajabu na tutazirudia pia mbeleni zaidi, kuonyesha kwamba Mulwa katika kitabu chake cha Community Development anasema jamii ya walimwengu inatumia kwa siku mbili katika maandalizi ya kijeshi. Kwa siku mbili inatumia gharama za afya, za bajeti ya afya, elimu na maji ya Umoja wa Mataifa kuhusu nchi zote za dunia ambazo hasa zenye matatizo hayo. Yani ile bajeti ya Umoja wa Mataifa ya mambo ya afya na mambo ya chakula, mambo ya food security na mambo ya maji safi na salama kwa watu, ile bajeti yote ya Umoja wa Mataifa ya mwaka mzima ni sawasawa na matumizi ya siku mbili ya walimwengu katika maandalizi ya silaha. Hiyo ni katika aljahiliya, ni katika jahilia ya karne hii tunayoishi. Sasa ili mradi tutayaona haya kwa kina. Nachotaka kusema ni kwamba nchi mbalimbali zimekuwa zikifanya mazoezi ya kijeshi ili kueleza ulimwengu kwamba na sisi tunaweza tukajitetea, kuonyesha tishio kwa wale ambao wanaweza kufikiria lao siku moja kuwavamia. Hakuna vita, lakini bado tunawekeza, tunainvest katika silaha na jeshi kwa sababu ya hofu inayosababishwa na mfumo wa maisha ya binadamu. Irhabu ndo hiyo. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba nchi zote zina practice hali hiyo ya irhabu, kujaribu kutia hofu maadui, mara nyingine hata majirani wasifikirie siku moja kuwavamia. Na mashindano ya kisilaha ni moja katika mashindano makubwa sana yaliyosababisha kuwepo kwa vita vya kiideolojia baina ya watu wa upande mmoja mashariki na watu wa upande wa pili wa magharibi, vilivyojulikana kuwa ni vita vya vita baridi, Cold War, vikiongozwa na Marekani na Urusi wakati ule, vita vya kiideolojia vya kimtazamo. Na utaona kwamba ilikuwa ni mashindano ya kisilaha na kutiana hofu, Kwamba leo nimeweza mimi kuwa na silaha kubwa kuliko wewe, na kesho mwingine anajaribu na yeye kuonyesha uwezo wake mkubwa zaidi. Kilichokuwa Middle East baina ya dola ya Kiyahudi Israel na nchi zinazozunguka Middle East, Misri, Saudia na nyingine, ni mashindano vile vile ya kisilaha, na hata suala la kuibana Irani kuhusu nuclear power ilikuwa ni kuavoid Irani kuwa na nguvu za kijeshi ambazo zitakuwa ni threat kwa Israel. Sasa haya ni katika mambo muhimu ambayo tunatakiwa tuyaelewe katika mazungumzo yetu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimo katika maisha ya binadamu ya kila siku. NATO na Warsaw walikuwa katika mapambano hayo. Imebaki NATO, na NATO vile imekuwa ni threat kwa walimwengu wote wanaofikiria kwenda kinyume na NATO au ile kambi ya NATO katika maamuzi yao hasa ya kiuchumi, ambapo mentality ya kibepari ni mentality ya kiuchumi zaidi, kutizama maslahi zaidi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo tufahamu kwamba kuna ambao wamehusisha dhana ya ugaidi na malengo ya kisiasa, na kuna quotation mbalimbali hapa, lakini sioni sababu ya kuzinukuu kwa sababu si kweli kwamba swala la ugaidi ni lile linahusiana na malengo ya kisiasa tu. Linaweza kuwa na malengo ya kiuchumi, ya kitamaduni, ya kijamii kwa ujumla. Na hii ina maana kutia hofu kama tulivyosema. Sasa unapotia hofu si lazima utumie silaha, na ndio tukasema kuna ugaidi wa kijeshi, kuna wa kifikra, ugaidi wa kifikra, wa kiakili, wa kitamaduni, kwa maana ya kwamba kuna uvamizi wa kiutamaduni unaosababisha hofu kwa watu fulani na kutoweka kwa utamaduni wao na kuishi katika mazingira ya wasiwasi na hofu juu ya kuharibika mustakbali wao na mifumo yao na taratibu zao za maisha. Kuna uvamizi wa kifikra na kimtazamo unaomfikisha mahala binadamu akawa na mtazamo potofu kuhusu maisha yake, kuhusu binadamu wenzake. Na kuna ugaidi wa kiuchumi unaoweza kutengeneza matabaka katika jamii kiasi cha kujenga enmity baina ya wale walionacho na wasionacho na kuongeza uhalifu katika jamii ya kibinadamu. Na ndipo tutakapoona kwa uzuri mchango wa mfumo wa kibepari katika kustawisha aina hiyo au aina hizo za ugaidi. Mulwa vile vile katika kitabu chake cha Community Development anaonesha kwamba ule umaskini wenyewe ni zao la vitendo vya binadamu, ni man-made phenomena, ni kitendo kilichotengenezwa na binadamu. Kwa hivyo si jambo ambalo limeibuka tu, ni jambo lilokusudiwa. Kwa hivyo kuna dharura ya kuona mfumo wa kibepari namna ambavyo una create umaskini katika jamii na kutengeneza classes, matabaka ya wenye nacho na wasio nacho, na ile sifa ya individualism, umimi na desire za binadamu kujikusanyia zaidi zaidi ya needs, akachukua na wants, yale mambo ambayo ni ya ziada katika mahitaji ya binadamu. Kwa hivyo lazima ufahamu ubepari vizuri ndio ufahamu mchango wake katika kuleta hayo. Sasa takwimu na baadhi ya statistics za Umoja wa Mataifa katika ripoti zao zinaonesha kuwa asilimia 40 ya utajiri wa dunia unamilikiwa na asilimia 1 tu ya binadamu wote wanaoishi hapa duniani. Hali hiyo ya unequal distribution ya resources, kutokwepo na usawa katika ugawanyaji wa rasilimali za dunia, ni moja katika mambo yanayosababisha ugaidi, hofu, na ni njia ambayo si sawa sawa, ni ya mabavu ya kuwanyonya watu wanyonge kwa maslahi ya wachache ambao wana uwezo. Panapokuwa na matajiri wengi, wachache, maskini wengi, minority ni matajiri, majority ni maskini, na gepo baina yao ni kubwa. Kanuni za maisha ya kijamii zinasema kwamba tuta create kitu kinachoitwa enmity, uadui baina ya wenye nacho na wasio nacho, kwa sababu ambaye hana Anajenga hisia ambazo ni za kweli kwamba umaskini wake ni kwa sababu wengine wamejikusanyia zaidi. Na haya ndiyo maneno anayosema Sayyidina Ali kwamba huwezi kupata mahali ni'matan maufura, neema imelimbikizwa, illa wa bijanibihi haqqun mudhayyau, ila utakuta pembezoni mwake kuna haki iliyopotezwa. Kwa maana ya kwamba pakiwa na proper na equal distribution ya resource, hapata kuwa na kupotezwa kwa haki za baadhi ya watu. Mgawanyo utakuwa ni mzuri. Ikiwa matajiri wanatoa kwa ajili ya maskini, na ndio utaona utaratibu wa Kiislamu ni mzuri zaidi katika kuhakikisha kuwa unaondosha umaskini kuliko utaratibu wa kibepari. Na tutaona kwamba wanategemea nini mabepari katika kusema kwamba kodi za kawaida hizi zinaweza kuondosha umaskini. Sasa kuzidi kwa ujambazi, uhalifu mbalimbali, ikiwemo hata kuua maalbino kwa mfano katika nchi zetu hizi na hasa hasa Tanzania, ni zao na matokeo ya staili ya maisha, umaskini. So anapotapatapa mtu hutumia njia halali na isiyokuwa halali kutafuta namna ya kusurvive, kuishi. Anapodanganywa na mganga wa kienyeji kuwa akileta kiungo cha mlemavu huyo wa ngozi atapata utajiri, hufumba macho yeye na hutokwa na utu na humwandama binadamu mwenzake na kumuua kwa sababu hiyo. Kwa hivyo umaskini una mchango mkubwa sana katika kuleta hofu, hofu ya maradhi, hofu ya kifo, hofu sijui ya nini. Hizi hofu zote zinatokana na ugaidi, mabavu yanayotumika na nchi zenye uwezo kuhakikisha zinapokonya rasilimali za watu wengine. Na ndani ya nchi maskini kuna wale petty bourgeoisie, wale mabepari wadogo wadogo wale wanamiliki viwanda, wananyanyasa wafanyakazi, wanamiliki rasilimali ya nchi, mara nyingine wanaipa nchi vile vile serikali mkopo kidogo na nini. Maanake ni watu ambao ni rafiki wa dola. Na historia ya ubepari inatuonyesha kwamba serikali ya kibepari siku zote ni serikali rafiki ya matajiri. Serikali ya kibepari sio serikali rafiki ya maskini. Na kama tuna nafasi ya kuzungumza ujamaa socialisti, katika moja ya mazuri yake, japokuwa mabaya ni mengi zaidi, ni kule kujaribu kuwa na sera, policies ambazo mara nyingine zinakwenda mpaka zinakuwa ni sheria zenye kulenga kujenga urafiki baina ya serikali na mtu wa kawaida maskini. Kwa mfano katika nchi zetu, mkulima na mfanyakazi. Kwa sababu msingi wa ukomunisti ilikuwa ni hiyo, huo kumnyanyua mkulima, kumnyanyua mfanyakazi ili afikie katika level ya yule bepari ambaye anamtumikisha kimabavu. Sasa la msingi ni hilo la kwamba ugaidi una maana pana sana kuliko ambavyo tunafikiria sisi tu. Ile narrow concept meaning ya ugaidi itatumislead kuelewa ugaidi. Kuna watu ambao wanakusudia kufunika, kuweka ukungu kidogo katika dhana hii ili waweze kufikia malengo yao. Lakini tukiipata dhana halisi tutagundua magaidi ni wengi sana. Na tutagundua kwamba ugaidi wa kifikra na kiakili, ugaidi wa kiilmu, wa kiitikadi, wa kiideolojia, huu ugaidi huu wa thakafa ndio ugaidi hatari sana kuliko mwingine wowote ule. Na ndio unaweza kusababisha ugaidi wa kijeshi. Mtu akiandaliwa ile mindset yake, ubongo wake ukaandaliwa kuwa na mtazamo hasi kuhusu maisha na binadamu, anaweza kuact accordingly. Kwa mujibu wake anaweza kufanya kitendo ambacho kitaangamiza maisha ya binadamu mwingine. Na sisi tumo katika ulimwengu ambao hakuna ugaidi mkubwa ila ule unaotokana na ideolojia ya kibepari, ya kibeberu, imperialism, na hatimaye ya kiutandawazi, globalization, ambayo ni highest stage of imperialism. Hivi ni vitu ambavyo tunahitajika kuvielewa kama maandalizi ya kuweza kuliona hilo swala vizuri. Sasa kuna watu waliogawanya aina mbalimbali za ugaidi. Wengine wanasema ugaidi uko ugaidi rasmi na ugaidi ambao si rasmi. Wanajaribu kusema ugaidi rasmi ni ule unaotekelezwa na mataifa makubwa kupitia mashirika na vyombo Vya kimataifa. Kama tulivyosema, ubabe wa madola makubwa katika kura yao ya veto, ambapo hakuna demokrasia katika Baraza la Umoja wa Mataifa. Hakuna demokrasia, kuna wachache ambao ni madikteta wakipinga hawaulizi kwa nini. Sasa hawa wanaopigania kuestablish democracy duniani, kile chombo kikubwa kilichoundwa hakina demokrasi. Kimekuwa ni tishio kwa baadhi ya wanyonge kwa sababu ya kutumia kura zao za veto, na tumeona mara nyingi zilivyotumika dhidi ya wanyonge waliopokonywa ardhi yao Palestina kule, na kuwa favor wale waliowanyongesha Mayahudi. Na tunasema influence ya Mayahudi ni kubwa sana. Kwa nini Marekani haiko tayari kusimama kinyume na maslahi ya Israeli? Kwa nini? Hili swali lazima ujiulize. Na ndio maana utaona tunapozungumza gaidi wa kimataifa hatuzungumzi mabepari, hatuzungumzi makomunisti au masocialisti, wala hatuzungumzi Wakristo, wala hatuzungumzi Mahindu, japokuwa wote hawa kuna vikundi vina elements hata vya Kiislamu vile vile vya ugaidi. Lakini kwa nini tunazungumza Mazayonisti? Kwa sababu wao Wazayuni ndio wenye ushawishi mkubwa katika ubepari, katika Umoja wa Mataifa, katika nini, kama tutakavyoona kwa evidence mbalimbali. Na tukasema wote hawa hawajasalimika. Wote hawajasalimika. Ukitizama Papa Clement wa 8, tutaleta quotation yake dhidi ya Mayahudi na dhana nzima ya riba ambayo inazungumzwa katika Qur'an, wa akhdhihim riba, kama tutakavyoona vile vile. Na riba kama mhimili mkubwa wa uchumi wa kibepari na ambao unatia hofu na wasiwasi, maanake ugaidi katika maisha ya mnyonge. Leo hii ukienda kukopa we mnyonge, acha taifa ambalo ni la kinyonge kama mataifa yetu yanayoendelea, linapochukua mkopo katika nchi zinazoitwa zimeendelea, kwa sababu mikopo ile ni kitanzi tu cha kumfanya mtu huyu asifurukute, awe katika hofu na wasiwasi kutokana na yule ambaye amempa mkopo ule. Lakini hata katika level ya individual, mikopo inayotolewa humu katika vitaasisi vidogo vidogo vilivyoanzishwa katika nchi zetu, yenye malengo ya kumnyonya na kumtia hofu mtu mdogo, aende mbio kuhakikisha anamtumikia yule bwana, amlipe na faida ya maanake ile riba, na yeye apate faida, kazi ambayo ni kubwa sana. Akishindwa anaishi hofu siku zote. Akishindwa makochi yake nyumbani yanachukuliwa, TV yake inachukuliwa, vifaa vyake muhimu vya nyumbani vinachukuliwa, anaishi maisha ya hofu kwa sababu ya system ya maisha namna ilivyokuwa. Sasa tukielewa ugaidi katika sura hiyo pana, ugaidi wa rasmi ule ambao umerasimishwa lakini ni ugaidi, ugaidi ambao sio rasmi ndio huu unaosemwa semwa wa makundi mbalimbali. Ngarang alikuwa akionekana kwamba ni gaidi kule Southern Sudan. Jonas Savimbi alikuwa supported kiasi kikubwa sana mwanzoni na Wamarekani, lakini baadaye baada ya vita baridi kuisha na Angola sasa serikali ikawa na maslahi katika madini yake na Marekani ikawa na mikataba mbalimbali, wa Marekani wenyewe wakamtaka sasa ajoin serikali alikuwa akipiga, chama alichokuwa akipiga vita. Alipokataa akawa gaidi na akauawa. Hizi ni siasa za dunia ambazo zinaendeshwa na maslahi zaidi kuliko urafiki wa kweli. Hakuna urafiki wa kudumu, bali kuna maslahi ya kudumu. Magaidi mbalimbali ambao wanatajwa ambao sio rasmi, si lazima kweli wawe magaidi, wengine ni magaidi kweli, wengine si magaidi. Tunaona leo kina Joseph Kony wa LRA, Lord Resistance Army. Huyu ni Mkristo anaipigania kuestablish amri 10 za Mungu, zile amri tunazozifahamu, usiibe, usizini, na anafahamika kwa mauaji aliyoyafanya Uganda kule. Lord ameita chama chake ni Lord Resistance Army, kama chama cha Mungu. Ametumia mwavuli wa dini na dunia haizungumzi kuhusu gaidi huyu ambaye ana mrengo wa Kikristo, lakini utaona kwamba Yasser Arafat kuna wakati alizingatiwa kwa gaidi. Hizbullah ni chama cha kigaidi kinaelezwa. Talibani wanaelezwa ni magaidi, Al-Qaeda ni magaidi. Kuna ambayo tunakubaliana kwa kiasi fulani Lakini si kila anayetajwa kuwa ni gaidi kweli ni gaidi. Mara nyingine kwa maslahi ya yule ambaye anampa jina ile, title ile, kwa sababu anaona kwamba anatishia maslahi yake, hasa wenzetu mabepari. Kwa hiyo matumizi ya violence na threat of violence kama tunafahamu ndiyo yanayojenga dhana ya ugaidi. Ndiyo yanayojenga dhana ya ugaidi. Na tukielewa hivyo ni rahisi sasa kupata mwongozo utakaofuata ambao utatusaidia sana kutiririka na ile aya thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Nas'alu Allah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda.